Tanzania inakuwa nchi ya kwanza Afrika kwa kuwa na idadi kubwa ya vijiji vilivyofikishiwa huduma ya umeme. Waziri wa Nishati Dr. Medard Kalemani anafafanua kuhusu huduma hiyo inayotekelezwa chini ya Wakala wa Nishati Vijijini REA.
Na hadi sasa kwa nchi nzima vijiji ambavyo vimeshapelekewa umeme ni zaidi ya vijiji 9,001 kutoka vijiji 2018 mwaka 2015. Kwa takriban vijiji vipya 7,000 vimepelekewa umeme kwa kipindi hiki cha miaka 4 iliyopita. Na kwa sasa kwa kupeleka umeme katika vijiji hivyo, kati ya vijiji 12,268 kupeleka vijiji 9,001, maana tumeshapeleka zaidi ya asilimia 73.4 umeme vijijini. Na hivyo kuifanya nchi yetu kwa sasa kwa nchi za Afrika kuwa ya kwanza katika kupeleka umeme vijijini, kwa sasa ikifuatiwa na Nigeria na nchi nyingine mbalimbali ikiwemo South Africa, kwa maana Afrika Kusini.
Wakati huo huo, amewatoa hofu wananchi wa maeneo ambayo bado hayajafikiwa na huduma hiyo kuwa wavumilivu wakati REA ikifanya taratibu za kuwapatia umeme.
Niombe wananchi hasa wa maeneo ya Dar es Salaam ambako miradi inatekelezwa. Mradi huu umeanza kutekelezwa kuanzia Novemba mwaka jana. Kwa una takriban miezi 4 na ni mradi wa miezi 9. Kwa waendelee kuvuta subira. Wale ambao hawajafikiwa wala wasinyoshe mkono wala kidole serikali, watafikiwa. Naomba eneo hili nirudie. Wananchi wa maeneo ya Kigamboni, wananchi wa eneo wa Kivule, maeneo ya Dondwe, maeneo ya Zingiziwa, maeneo ya Bomba Mbili, maeneo ya Nyeburu, Gongo la Mboto, Pugu na maeneo mengine kama hayo, kule Kisarawe, Bagamoyo, kama hawajafikiwa na mradi huu watafikiwa ndani ya miezi 5 ijayo, kwa sababu mradi ni wa miezi 9 na leo na miezi 4 tu, bado miezi 5 wanaendelea na utekelezaji. Kwa wananchi wa maeneo hayo wala wasiwe na wasiwasi, wasianze kupata labda kuwa na wasiwasi wa kuhoji viongozi wao katika maeneo ya mitaa au serikali, wawe na matumaini watapelekewa. Na kuanzia leo nimewaita wakandarasi wote wa mikataba hii mitano, maeneo hayo matano ya Kisarawe, Kigamboni, Mkuranga, Kibaha pamoja na maeneo ya Ilala, ili kuweka mpango madhubuti kwamba vijiji ambavyo havijafikiwa na umeme vitafikiwa lini. Kwa nimetoa maelekezo na wakandarasi tumekubaliana, ingawa mkataba unafika mpaka mwezi Septemba, lakini maeneo yote watafikishiwa umeme kufikia mwezi Julai mwaka huu. Kwa nitoe wito kwa wakandarasi, maelekezo niliyoyatoa hayatabadilika. Kila mkandarasi atoe orodha ya vijiji atakavyoviwasha kwa mkuu wa wilaya, kwa mkuu wa mkoa, kwa mwenyekiti, kama kuna mwenyekiti wa kijiji au mwenyekiti wa mtaa, ili wawe na orodha hizo, ili wananchi wanapokuwa wanataka kujua wapate orodha kutoka kwa viongozi wao. Na pili, nimetoa maelekezo kwa wakandarasi wote kwamba nguzo zote zilizolala katika maeneo yale ndani ya mwezi huu ziwe zimesimikwa katika maeneo yao. Lakini nguzo ambazo zimeshasimikwa, waya haujavutwa na wala transformer haijafungwa, ifanyike hivyo pia ndani ya mwezi mmoja kutoka sasa. Baada ya kukamilisha kupeleka umeme kwenye maeneo ya vijiji na kupeleka umeme kwenye vitongoji, tunakwenda kuangalia kufanya tathmini maeneo ya taasisi za umma, kwa maana ya shule za msingi, shule za sekondari, maeneo ya vyuo, miradi ya maji na hata misikiti na makanisa. Tunatoa wito wanaomiliki taasisi hizo waendelee kutoa ushirikiano kwa kufanya wiring maeneo yao, ili umeme unapofika katika maeneo hayo nao uweze kuunganisha taasisi hizo muhimu za umma.
Adelina John Bosco, Maelezo TV.